Ukifika katika taifa la Zimbabwe, basi ukimtizama mtu mashuhuri sana ni lazima utamtaja ya Robert Mugabe, lakini pia mtu mwingine ni lazima utamtaja Oliver Mtukudzi. Huyu ndiye aliyeimba ule wimbo maarufu, wimbo wa Neria, lakini pia ameshiriki kama kaka wa mwanamke mjane ambaye ni Neria katika filamu maarufu ya Zimbabwe iliyochezwa mwishoni mwa miaka ya 80. Ndiye mtu ambaye anapendwa sana katika taifa la Zimbabwe, ndiye msanii ambaye anapendwa sana katika taifa la Zimbabwe. Huyu si mwingine, anaitwa Oliver Mtukudzi. Leo wacha tuyatizame mambo 10 kuhusu Oliver Mtukudzi ambayo yata blow your mind. Wengi wanamfahamu kutokana na umahiri wake mkubwa katika medani ya muziki duniani. Utambulisho wake mkubwa ulikuwa ni sauti yake nzito na ya kipekee ambayo kila mtu aliipenda pale ambapo alikuwa anaisikiliza. Wazazi wetu waliipenda sana sauti yake, kila mtu alimpenda huyu Oliver Mtukudzi. Yeye alizaliwa Septemba 22 ya mwaka 1952, ambapo anafahamika kwa jina la utani kama Tuku. Mbali na muziki, Mtukudzi pia alikuwa ni mfanyabiashara, mwanaharakati wa haki za binadamu na balozi wa UNICEF kusini mwa bara la Afrika. Alianza kutambulika zaidi kimuziki baada ya kuingia katika kundi la Wagon Wheels mwaka 1977 akiwa na wenzake kadhaa akiwemo Thomas Mapfumo. Aliimba muziki wake katika lugha tatu. Aliimba muziki wake katika Kishona, Kindebele na Kiingereza, na alichanganya ala za muziki wa kiasili katika nyimbo zake. Ndicho kitu ambacho kilimpa umaarufu mkubwa duniani. Kila mtu alipenda kile alichokifanya, dunia nzima ikampenda, dunia nzima ikamfahamu. Tofauti na wenzake katika kundi la Wagon Wheels waliokuwa wakimwimba vibaya Rais Robert Mugabe, Mtukudzi alikuwa akimsifia sana na kusababisha anufaike kwa misaada mbalimbali kutoka serikalini. Mtukudzi ni baba wa watoto watano na mpaka sasa ana wajukuu wawili tu. Watoto wawili kati yao ni wanamuziki pia. Mwaka 2010 mwanaye kipenzi aliyefahamika kama Sam Mtukudzi, naye alikuwa mwanamuziki, alifariki dunia kutokana na ajali mbaya ya gari. Mtukudzi alikuwa akidaiwa mara kwa mara kwamba ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi, ingawa mwenyewe alikuwa akikanusha vikali sana madai hayo. Kati ya wasanii wenzake waliokuwa wakiunda kundi la Wagon Wheels ni yeye pekee aliyebakia hadi kipindi ambacho alifariki. Wenzake wote walikuwa wamekufa na ukimwi. Na kipindi cha hapo katikati, mashabiki wake nchini Zimbabwe walipatwa na mshangao mkubwa sana baada ya kitabu kiitwacho Tuku Back the Stage kuvuja, kikiwa na kashfa nyingi sana za ngono zinazomhusu gwiji huyu, mwandishi akiwa Shepherd Mutamba. Siku ambayo alifariki, dunia nzima ilimwaga machozi, dunia nzima haikuacha kumkumbuka. Huyu anaitwa Oliver Mtukudzi, raia wa Zimbabwe aliyependwa sana na Wazimbabwe, aliyezaliwa tarehe 22 Septemba ya mwaka 1952 na kufariki Januari 23 ya mwaka 2019. Kama unamjua Oliver Mtukudzi, basi niambie ni wimbo gani ambao ulikuwa unaupenda sana na unamkumbuka sana katika kitu gani hasa. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Nashukuru sana kwa kuungana nami leo kunifuatilia na kuifahamu historia ya Oliver Mtukudzi, japo yale 10 tu ambayo ya muhimu sana katika maisha yake.